Kabla tupate multi-party politics, wakati ambapo unakaa kwa nyumba na kumbe bibi yako anafanya na special branch, hilo unaongea kwa nyumba, unapata serikali imejua, wanakuja wanakukamata. Wakaanza kusema kwamba hata ukuta iko na nini, iko na masikio. Haikuwa ni ukuta, ilikuwa ni bibi ama ni kwa. Sasa watu wanataka turudi kwa hiyo siasa ya kuishi kwa uoga. No, huwezi ongea, hata kwa jambo la kuongea huwezi ongea. Sasa yule mtu ambaye ni mnyonge, nani ataongea kwa niaba yake? Sasa watu wangu, jibu mkiona mimi naongea na ninafinywa finywa, ni kwa sababu mimi nimesema kwamba kama Kenya haingekuwa na watu wajasiri wakati tulikuwa tunapigania uhuru, wale watu ambao walisema wacha waumie, lakini Mkenya mwingine afaidike, leo hii Kenya ingekuwa bado iko chini ya himaya ya mzungu, bado tungekuwa na mkoloni hapa. Lakini ukisacrifice, ni kama mtu ambaye anapanda mti, anajua anapanda huu mti, lakini kuna uwezekano sitakula matunda yake ama sitakaa chini ya kivuli cha huu mti, lakini bado anaupanda. Huyo mtu ndio ambaye anaangalia the next generation. For us now, sisi tuna focus on the next generation. Ile maneno ambayo inafanyika katika taifa la Kenya, wale watu ambao wanaona, mnaangalia na mnaona, sio mambo mazuri. Maana hata hapa kwanza mimi nikaona wamama hapa, hata wale ambao wameshona nywele, wale ambao wamefunika kitambaa kwa kichwa wote, hakuna mtu ameshona nywele, si ndio? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna pesa. Tunatembea tukifunga vitambaa kwa kichwa. Saa hii wana challenge watu kwamba saa hii nikisema wale ambao wako na shilingi 200 peke yao watatoka hapa leo, wangapi watalala hapa? Poverty is real. Umaskini ni kitu ambayo iko real, lakini watu wetu tena unapata kuna jamii hata Tanzania hii tangu dunia iumbwe hakuna mtu ambaye ashawahi kuajiriwa ati mwisho wa mwezi analipwa mshahara. Watu wana live under poverty ambayo ni extreme, lakini tunaona ni sawa sawa kwa sababu jirani yako ni maskini, ndugu yako ni maskini, shangazi yako ni maskini, kuku yako alikuwa maskini, hata pasa yako sababu sadaka ni kidogo pia ni maskini. Ama namna gani? Hata mimi najua padri hapa Jumapili hapataki ile sadaka, mnasema ni mashilingi tu mashilingi, wanahesabu inafika 150 shillings. Umaskini is real. Na watu wetu tusijifanye kwamba tunaongea mambo makubwa kule Nairobi na nini if we don't address basic needs za watu wetu. This lack of.